Mchungaji kiongozi ndiye uliyebeba maono ya kondoo wako, unawachunga vipi na umeandaa kuwachunga vipi kwa mwaka 2025?
Ndiyo, ni kweli. Ndiyo, ndiyo. Tunamshukuru Mungu. Mwaka jana 2024 tumemwona Mungu kwa kiwango kikubwa, sio kiwango kidogo.
Amina.
Mungu amehusika kutusaidia katika mambo yote yanayohusiana na huduma.
Amina.
Huduma imekwenda vizuri sana, kazi ya Mungu imesonga mbele. Kipimo ambacho kinakuthibitisha uko na Mungu ni vile ambavyo kwanza wewe mwenyewe unakuwa na uhakika kwamba unatembea sawasawa na njia zake, lakini pia unamwona Mungu sasa akikusaidia katika yale mambo ambayo unamuomba.
Amen. Amen.
Mnakuwa mna maono fulani ambayo mmeyakusudia, mkiona yanatimia yale, mnasema kweli Mungu yuko na sisi anatusaidia. Kwa hiyo hata mwaka 2025 tuna mikakati mikubwa mingine zaidi ya kufanya, na tunaamini Mungu atatusaidia. Yupo Mungu katikati yetu.
Amina.
Amen.
Nimeona tayari pia wale wasoma Biblia kwa mwaka 2025 tayari wameshaanza.
Yes. Yeah, kusoma Biblia tumeshaanza tena. Mwaka jana tumefanya na mwaka huu tena hii program inaendelea ya kusoma Biblia kwa mwaka mzima.
Ndio. Ndio.
Na leo tu ndio kichwa ujumbe wangu hasa hapa ni huo.
Tarehe 19 leo mko kitabu gani?
Sasa hivi tuko kitabu cha Kutoka.
Tushatoka Mwanzo Kutoka kitabu cha pili.
Tumeshatoka Mwanzo, tupo kitabu cha Kutoka sasa, kitabu cha pili.
Yes, haya. Ni mikakati mizuri.
Ndio.
Nafahamu msikilizaji kwamba kanisa ambalo haliendi na kalenda ni ngumu kujua nini ambacho wanakifanya.
Ndio.
Basi msikilizaji wa Ruangwa FM, karibu sana. Nambari ni 0765125123. Utaitumia hapa kwa ajili ya maoni, shuhuda, lakini pia kwa ajili ya kuomba chochote. Unajua 2025 ni mwaka ambao ndo umeanza, lakini hatujui umeanza vipi kwako. Unaweza ukatumia tarehe ya leo, muda na wakati kama huu kuweza kutuma shuhuda yako, maombi yako kwa mtumishi au mchungaji Kajuna kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anayaweka mbele za Mungu ili uweze kuwa katika salama zaidi. Lakini moja kwa moja msikilizaji, twende tukapate somo la leo huku tukiongozwa na maombi ya ufunguzi, alafu tutaelekea kwenye lile somo ambalo ametuandalia kwa siku ya leo. Karibu sana mtumishi.
Amen, nashukuru sana.
Amina.
Naomba nitoe salamu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Moja kwa moja basi nashukuru kwa hii nafasi ambayo nimeweza kuipata leo kuweza kukaribia kwenye madhabahu hii wakati huu ili kwamba tuweze kushirikishana neno la Mungu.
Amen.
Nafasi kama inayopatikana kweli tunamtukuza Bwana kwa sababu yeye ndiye Mungu ambaye anatupa nafasi hizi. Kwa hiyo nashukuru sana hata uongozi mzima wa redio hii Ruangwa FM 88.4.
Amen.
Nasema asante sana kwenu wote. Naomba sasa wakati huu nimshukuru Mungu na niombe wapendwa wote wasikilizaji ambao wakati huu wanatamani kusikiliza neno la Mungu wawe tu tayari kusikiliza, waendae tu mahali pa kuweka rekodi. Unaweza ukarekodi hata kwa simu yako, unaweza ukarekodi kwenye daftari yako ukiwa na peni yako. Mambo haya ni ya msingi sana ambayo nitakwenda pia kushare au kuyazungumza katika siku hii ya leo. Na tayari wale ambao wanapenda kuweza kufuatilia, kwa sababu dunia sasa inakwenda na wakati, tunakwenda na wakati na ni ya kidijitali zaidi. Nipo live Facebook sasa hivi, nimeingia kwenye ukurasa wangu wa Facebook ambao unaitwa Potence Kajuna, Potence Peter Kajuna, hivyo hivyo Potence Peter Kajuna. Herufi za jina langu mimi kidogo zinakuwa changamoto kufahamika, lakini ni Potence, Potence Peter Kajuna. Ukisearch hilo jina kwenye simu yako janja, ndio smartphone hiyo, utaweza kuniona live Facebook. Na hata kama sio wakati huu, ambaye anataka kutizama wakati huu anaweza akaingia, lakini ambaye atatamani hata baadaye, kwa sababu kipindi kinakuwa recorded kwenye mtandao wa Facebook, baadaye anaweza pia akafuatilia. Hii ni faida kwa ajili ya ulimwengu na watu wote ambao wanatamani kulijua neno la Mungu.
Amen.
Nirudie tena kusema kwamba naitwa Mchungaji Potence Kajuna kutokea Betheli Tabernacle Church, na Bwana amenipa neema ya kuwa na mke mmoja na watoto watatu. Neema ya Mungu ambayo tunaiona hiyo. Naomba sasa nimshukuru Mungu alafu niweze kufungua kipindi kwa maombi, tuweze kuanza moja kwa moja somo letu. Ninaomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Asante Mungu wetu mwenyezi, Mungu wetu mwema, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu mtakatifu, Mungu wetu mwenye sifa za pekee sana. Wakati Bwana niko mahali hapa sasa, ambapo sasa ni madhabahu yako hii, wakati huu ambapo tunajifunza neno lako. Jumapili njema ya tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2025, siku ambayo umeifanya nasi tunaishangilia. Naomba Bwana ukawe nasi katika kipindi hiki, mtangulie msikilizaji ambaye anasikiliza, kila mmoja apate kitu cha kumsaidia katika maisha yake. Baba Mungu, nakushukuru sababu Roho Mtakatifu yu nasi na atakwenda kutuongoza katika saa hii. Ni katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, nasema amen. Basi moja kwa moja tutaanza ujumbe wetu wa leo ambao nimeupa kichwa kinachosema wito wa kusoma Biblia. Wito wa kusoma Biblia. Huo ndio ujumbe wetu. Somo la leo limekaa sasa kwenye hali ya kuleta hamasa, na sio tunasema hamasa ya kibinadamu, lakini tunasema hii ni hamasa ya kimungu, hii ni hamasa ya kiroho. Tunatoa uhamasisho wa namna hii ili kwamba au uamsho wa watu kuinuka tena katika kizazi. Na kwa sababu tumeingia mwaka mpya, naomba niweke msingi hapo. Kwa sababu tumeingia mwaka mpya 2025, bado ni mapema. Tunaweka misingi ambayo itatusaidia kumtumikia Mungu. Tunaweka misingi mwanzoni ya kiroho ambayo itatusaidia kusimama mwaka mzima. Na miongoni mwa misingi kwa sababu kitu cha muhimu sana katika nyumba huwa ni msingi. Huwa ni msingi, lakini pia ni nguzo. Hayo ni mambo ya msingi sana. Unakuwa umeweka msingi, lakini pia kuna nguzo. Ni vitu vya muhimu sana kuwa na msingi ambao ni imara na nguzo ambazo ni imara, ambazo zitashikilia nyumba nzima. Ni jambo kubwa sana. Sasa hii habari ya wito wa kusoma Biblia au kulisoma neno la Mungu ni watu ambao wako tofauti, watu ambao wako tofauti, wapo kivingine, yani wao wanamaanisha kabisa, watu ambao wako serious na kumtafuta Mungu, watu ambao wamejizamisha kwa Mungu kwa miguu yote miwili, wamejiingiza kwa Mungu moja kwa moja. Hiyo ni tofauti. Sasa ujumbe huu ni mahususi kwa ajili ya watu wote ambao wanatamani sasa mwaka 2025 kuweka msingi wa neno la Mungu kwenye maisha yao, na wale watu ambao hawajawahi kabisa kusoma Biblia waanze kuchukua hatua mahususi za kuchagua kusoma neno la Mungu, hatua mahususi za kuanza kusoma Biblia. Mimi nasimama kama mjumbe wa Bwana hapa kuleta hii hamasa na uhamasisho na uamsho kwa Watanzania, kwa watu wa Mungu, kwa dunia nzima, kwa kila anayenisikiliza. Na wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi, uwe mjumbe kama mimi wa kupeleka habari hizi njema kwa watu wote, ili tuweze kupona, tuweze kupona na nyakati na wakati na majira ambayo tulionayo sasa hivi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa, wana wa Mungu, mnachokiona kinaendelea sasa hivi katika dunia, kinachoendelea sasa hivi katika dunia, bila shaka sisi wote ni mashahidi wa mambo ambayo yanatokea katika ulimwengu leo hii. Ni mashahidi. Dunia imeharibika. Dunia imeharibika. Mambo yanayotokea sasa hivi duniani ni ya kushangaza, ni mambo ya kutisha, ni mambo ya kuogofya, ni mambo ya kutetemesha, ni mambo ya kuudhi, ni mambo ambayo yanaleta huzuni. Mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili katika kizazi cha leo ni mkubwa mno kupita kipindi kingine cha nyuma. Mmomonyoko wa maadili. Kwa sababu watu wa Mungu wapendwa, mnaonisikiliza, marafiki zangu, ndugu zangu wote, ni muhimu tukajua kwamba tuko nyakati za mwisho, na sisi kama watumishi wa Mungu tunasimama kwenye zamu yetu kuweza kutoa maelekezo ya msingi ndani ya kanisa la Mungu, maelekezo ya msingi ya kiroho, Ni maelekezo ya msingi ya kiroho ambayo yanaweza kuangalau kuweza kumsaidia mtu kupiga hatua kumjua Mungu kibinafsi. Kumjua Mungu kibinafsi. Haya ni mambo ya msingi sana. Hapa wapendwa, tukiachilia mbali mambo mengine ambayo pia ni ya msingi, ikiwemo mafanikio ya kimwili, mafanikio mengine ambayo tunayapata. Hayo mambo sisi tunayapata na hatuna mashaka na hayo mambo. Hatuna mashaka na hayo mambo. Hayo mambo tunayapata, lakini mambo ya kiroho ni muhimu sana kuyafahamu na kuwa na msingi mzito ambao uko cemented kiroho utakaoweza kukuhakikishia maisha imara katika dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa. Maana unisikiliza hata huko unaweza kaitikia amina.
Amen.
Kwa hiyo sasa, watu wa Mungu, unaona mambo yanayotokea leo ulimwenguni. Sababu kubwa ya mambo haya kutokea kwetu sisi wanadamu ni kwa sababu tu ya kukosa kulijua neno la Mungu. Neno la Mungu halijulikani katikati ya watu. Neno la Mungu halijulikani ndani ya watu, halifahamiki. Neno la Mungu, watu wa Mungu, hatujalipa kipaumbele, tunasema priority. Hatujatoa priority au kipaumbele katika neno la Mungu. Vipaumbele vyetu vimekuwa katika mambo mengine ambayo ni ya msingi pia, siyakatai, lakini tuna wajibu sasa wa kuangalia kipi kina uzito zaidi katika mzani wa maisha. Neno la Mungu ndio kitu ambacho kina mzani mkubwa na uzito zaidi kupita vitu vyovyote vile katika dunia na ulimwengu wa sasa na hata ulimwengu ujao. Neno la Mungu ndio kitu cha msingi kikubwa mno. Mmomonyoko huu wa maadili ambao umetokea sasa hivi, ndugu mnaonisikiliza, wapendwa wote, wazazi kama mimi ambao mna watoto, mimi na watoto, mmomonyoko wa maadili ambao unatokea kwa vijana leo hii ni kwa sababu neno la Mungu halifahamiki kwa watu. Watu hawamjui Mungu, na Mungu ni neno. Unapoongea kuhusu Mungu, unaongea kuhusu neno. Unaongea kuhusu neno. Sasa neno la Mungu ni maarifa yanayotoka juu mbinguni. Ndio msingi mkubwa wa maisha ya mtu. Unadhani sasa hivi kwa sababu gani tunalalamika sana kuhusu ushoga? Unadhani sasa hivi tunalalamika kuhusu usagaji? Unadhani kwa nini sasa hivi tunalalamika kuhusu masturbation, watu kujichua? Ni matatizo ya kimsingi ambayo yapo kweli kweli, na haya ndio yanaleta shida, yanaleta shida. Sasa hata kama tutakuwa na mafanikio ya kimwili na maongezeko makubwa ya utajiri na fedha na kumiliki, ambao hayo ambao ni ya msingi pia kwetu tuwe nayo, lakini hayo yatakuwa na manufaa zaidi kwetu endapo tukiwa tumesafishika ndani ya mioyo yetu, ndani ya dhamiri zetu, kwamba tunampendeza Mungu kwa hakika. Tunampendeza Mungu kwa uhakika katika maisha yetu. Vijana wanaharibika, ushoga unakamata watu, unaua watu, ushoga unaua watu kabisa, watu wanaangamia. Dhambi zimekithiri, machafuko yamezidi. Wana wa Mungu mnaonisikiliza wapendwa, nyie ni watu wa thamani. Kila mtu ambaye sasa hivi ananisikiliza kwenye redio au ananifuatilia hapo kwenye Facebook Live au ambaye atafuatilia baadaye, ujijue kabisa mpendwa wangu, wewe ni mtu wa thamani mbele za Bwana. Mungu anakuthamini sana. Ndio maana amekupa uhai na uzima. Na Mungu anatupenda wote. Na sisi wote ni watu wa Mungu. Sisi wote ni watu wa Mungu. Mungu ametuumba tu watu wake. Sasa Mungu ana matarajio gani kwetu? Mungu ana matarajio kwamba sisi tuwe wepesi kuitikia wito huu wa kulijua neno lake. Nitawakumbusha tukio moja au matukio mawili, wapendwa wangu, ambayo yametokea katika nchi, katika ulimwengu. Yako mengi ambayo yametokea. Wana wa Mungu, mtakumbuka matukio ambayo yalitokea Brazil. Nafikiri miezi michache iliyopita. Brazil walifanya kufuru kwa Bwana. Brazil walipitisha ibada ya sanamu. Walimtukuza shetani na kumwinua ibilisi shetani kwa kutengeneza sanamu na kuitembeza katika miji ya pale Brazili. Wakaitembeza ile sanamu na kuitukuza na kuona kana kwamba basi yule ndio kila kitu kwao. Wapendwa mnaonisikiliza, kilichowakuta Brazil ni tukio ambalo halitakaa kusaulika katika nchi au katika dunia. Brazil baada ya kufanya tukio namna hiyo, ilipigwa, ilinyeshewa na mvua ambayo haijulikani ilikotoka. Ni mvua ya ajabu, ni mvua ya kushangaza, ni mvua ya kutisha.
Ikanyesha ndani ya siku chache tu. Siku chache tu, kama sikosei siku mbili, siku tatu. Ikanyesha mvua kubwa kama sijasahau. Ni kumbukumbu vizuri hapo, sije kuonekana mtumishi anadanganya. Lakini sina kumbukumbu nzuri kwa ni siku ngapi. Kama ni mbili, tatu sijui au ngapi. Lakini kikubwa ni kwamba mvua ilinyesha ya kushangaza, mafuriko yaliyotokea pale Brazil ya kwanza kutisha. Ilitandikwa Brazil almost maeneo yote makubwa. Walikufa watu kwa idadi haijapata kutokea kwa mafuriko. Mali ziliangamia, kila kitu kiharibika. Kwa nini unajiuliza hicho kitu? Kwa nini unajua matokeo ambayo yametokea hayo? Kwa sababu ya nini? Watu kuto kulijua neno la Mungu. Kama ulijua neno la Mungu, you are not safe. Hauko salama. At any time, muda wowote ule utavamiwa. Ulijua neno la Mungu, muda wote utakufa. Ujue neno la Mungu, muda wote safari yako ya maisha itaishia katikati. Huenda ungekaa miaka mingi zaidi, lakini huwezi kukaa miaka mingi zaidi kwa sababu haujui neno la Mungu, sio kipaumbele. Umemtukuza shetani, umeishi na adui ibilisi shetani. Sasa unapataje kibali cha kuendelea kuishi, cha kuendelea kuwepo? Kwa sababu kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu, na kumcha Bwana anasema ni kulijua neno lake. Nimekupa mfano wa Brazil. Wana wa Mungu mnaonisikiliza na kunifuatilia wakati huu, haya mambo ni muhimu sana. Hebu tuyachukulie kwa moyo wa dhati. Mimi natoa ushawishi kwa jinsi ya, kwa namna ya kuleta hamasa ya hiari. Nataka watu kwa hiari uamue kuchukua ya mambo bila kulazimishwa. Yaani Mungu aseme na wewe hapo unaponisikiza uko kwenye basi, wengine wako hospitali, wengine wako barabarani, wengine wako shambani, na watu wengi wananipigia simu hadi kutoka mashambani huko. Watu wengine wako kwenye shughuli zao binafsi. Watu wote muwe attention. Mkae tayari kunisikiliza. Ujumbe ni ya muhimu mno. Inaweza ikapita miaka kadhaa usipate ujumbe kama huu, lakini ukapata jumbe nyinginezo. Lakini huu ndio ujumbe mama, ndio ujumbe wa msingi katika dunia na katika nchi na katika kanisa.
Amen.
Watu wa Mungu, mtakumbuka siku chache zilizopita kilichotokea pale Marekani, Los Angeles, California, mji mzuri zaidi katika Amerika na pengine katika dunia, California pale Los Angeles, Marekani. Kilichotokea sijui kama watu wanafahamu, lakini fuatilieni taarifa za habari, nendeni mkasome kwenye mitandao ya kijamii, msikae hivi hivi. Fuatilieni kinachotokea duniani. Mkifuatilia kinachotokea duniani, mtazidi kujipata ambao umetokea kusambaratisha na kuiangamiza kabisa kabisa ule mji wa California au Los Angeles, mji wa thamani sana, mji bora zaidi. Wale watu walifanya kitu gani? Unajua, walikuwa na mkutano, I don't know, walikuwa mahali wameketi, kwa sababu ule mji ndio wanakaa watu ambao ni wakubwa, wacheza nini wanasema sinema, movies maarufu, wazito, matajiri ambao unawasikia katika ulimwengu huu, watu wenye fedha wasiotikisika chochote. Sababu pesa inakuwa ni jibu la mambo ya maisha haya. Wana uwezo wa kufanya chochote because they have money, yani ni wana hela. Sasa wanaweza wakafanya chochote kile, hakuna mtu akawazuia, kwa sababu fedha inayo nguvu, lakini haiwezi kufananishwa na hii nguvu ya Mungu. Sasa watu wasikilizaji, sitaki sana kuingia kwenye mambo hayo. Fuatilieni kwenye mitandao ya kijamii na taarifa za habari, mtaona kilichotokea baada ya hapo kwenye ule mji wa California. Wote ni mashahidi, wale ambao wamejua. Moto ulishuka usio wa kawaida. Moto umeangamiza California, wapendwa. Moto umeangamiza lile jiji. Moto umepiga, na wanasema cha kushangaza, ule moto unasukumwa na nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu ya upepo ambao haijulikani upepo unatokea wapi. You can imagine, unaweza kutafakari. Pamoja na teknolojia ya hali ya juu ya nchi ya Amerika ambayo inaongoza kwa nguvu tunasema yenye teknolojia kubwa katika ulimwengu huu na maarifa makubwa mno, wametumia kila aina ya mbinu kuzimisha moto. Ndege zinapaa angani, wanatumia aina za kemikali kuzima ule moto, kemikali zinafeli. Wanatumia hiki kinafeli, wanachimba mashimo makubwa kama maandaki kwa hatua kubwa kubwa sana, kwa maeneo makubwa, ili angalau kuzuia moto usije ukavuka kwenda upande wa pili. Lakini kwa ghafla wanashangaa moto umeshavuka, umekamata magorofa, nyumba zote, majengo yote, mali zote za thamani zimeangamia katika kutegemea, kwa sababu wameuacha msaada, wameiacha nguzo, wameuacha msingi. Na kama tukiwacha msingi tutakuwaje salama? Hayo ni mambo wapendwa ya kutafakari.
Watu wamepuuza neno la Mungu. Ndio sababu ya kifo, ndio sababu ya mauti, ndio sababu ya uovu kuongezeka, mpaka mtu anafikia hatua ya kusema tumpambanishe Mungu na wazazi na tumpambanishe Mungu na nini na shetani. Alafu baadaye inaonekana kwamba sasa nafasi ya Mungu haipo kabisa kwenye maisha. Walikuwa wanapiga kura pale California, kwamba wanaangalia nani ambaye anaweza akathaminika zaidi. Mungu hakupata kura yote ile, hakupata kura yote ile. Ni mambo ya kusikitisha. Mungu alikasirika, akaangamiza, akapiga California yote. Kulipuuza neno la Mungu na kutokulijua. Wangelijua neno la Mungu wale watu wenda wangekuwa salama. Sasa mambo ambayo yanatokea duniani sasa hivi, changamoto zote unazoziona sasa hivi ni kwa sababu ya kuto kulijua neno la Mungu. Ndio changamoto zinatokea hapo. Endapo watu wangelijua neno la Mungu, haya yasingetokea. Mambo yapo ambayo yametabiriwa yangetokea tu kwa sababu haiwezi kuzuilika. Lakini kuna Tanzania sina sababu ya kuangamiza Brazil, na Wafaransa nimesikia juzi wamefanya kituko kingine cha ajabu na wenyewe. Unaona, kumtukuza shetani. Neno la Mungu alifahamika katikati ya watu. Watu wamechagua ulimwengu, watu wamechagua mambo mengine yasiyo ya maana kwao na kumwacha Mungu mbali na kuweka Mungu kuwa sio wa kipaumbele kwao kwenye maisha ya dunia. Ndugu wapendwa wanaonisikiliza, ni muhimu sasa ukajitafakari hapo ulipo, uone kabisa kwamba mimi bila Mungu, mimi mchungaji Kajuna, mimi kwa binafsi yangu bila neno la Mungu sina sababu ya kuishi. Na wewe uone kabisa huna sababu ya kuishi kama huna neno la Mungu. Huna sababu ya kuishi. Sababu ya kufanya sisi kuishi ni neno la Mungu. Chanzo cha sisi kuishi ni neno la Mungu. Ni Biblia. Ni neno la Mungu ambalo linatakiwa likae ndani yetu. Yaani neno la Mungu linatakiwa kuwa mamlaka ya mwisho ya kimaamuzi na mamlaka ya juu ya kimaamuzi kabisa na ya kiutawala kwa mwanadamu. Neno la Mungu linatakiwa kuwa kiongozi cha msingi katika maisha ya mwanadamu. Unaongozwa na nini? Nini ambacho kinakutawala? Unatawaliwa na mihemko na mambo mengine yasiyokuwa na msingi na masumbufu ya maisha haya na mambo ya ulimwengu ambayo yanapita tu. Lakini lile jambo ambalo linatakiwa likutawale na kukuongoza, fanya hivi, nenda hivi, ishi hivi, umeliacha. Sasa neno la Mungu ndio kiongozi. Haleluya, ndio kiongozi. Wapendwa, sishindi kuja redioni tu hapa na kuanza kufanya maombi peke yake na kushinda na kuombea tu watu wapokee baraka, watu wapokee miujiza, watu wapone, watu wainuliwe sana. Lakini yote hayo yanafanyika na tunayafanya, isipokuwa hii kitu ambayo nakupa, hii material ni very important. Hii material ni ya muhimu mno, ambayo itakusaidia katika uponyaji wako, itakusaidia katika fedha na utajiri wako, itakusaidia katika kumiliki na kutawala, itakusaidia katika kuenenda vizuri ukiwa katika dunia. Haleluya, haleluya. Sasa nitakusomea andiko moja hapa na maandiko mengi, lakini kiukweli kabisa neno ambalo tunajifunza inasema wito wa kuisoma Biblia. Kwa sababu ya muda wetu na kadhalika, kwa sababu pia na ratiba ya ibada baadaye kanisani, nitakwenda tu kusoma andiko hili moja. Mengine nitakuwa nikiyataja, alafu utakuwa unayanakili, utasoma tu baadaye kwa wakati wako. Tusome wote ile Hosea sura ya 4 na ule mstari wa 6. Hosea 4 mstari wa 6 ambao unasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani wangu kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Haleluya. Arudia tena, muhimu sana hili andiko. Msikilizaji unanifuatilia popote ulipo, neno hili ni bora, neno hili ni la muhimu sana. Lisikize tena, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani wangu, usiwe kuhani kwangu.
Usiwe kuhani kwangu, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Unaweza ukaona. Kwa hiyo kumbe maangamizi yanayotokea na maanguko yanayotokea sasa hivi na kuangamia na kuharibika kwa watu ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Dhambi zinapata nguvu kwa nini? Maarifa hatuna. Hatuna maarifa. Ndio maana dhambi inakuwa ina nguvu. Mmomonyoko wa maadili, hii watoto hawaheshimu wazazi wao. Hawaheshimu wazazi wao. Mzazi ataongea, mzazi atapiga, wengine hadi wanafikia hatua wanaua. Wengine hadi wanawapa majeraha ya kudumu watoto wao. Wanapeleka hadi hospitali tena kuwagharimikia. Wengine wanapeleka watoto wao hadi kuwafunga kabisa. Yani mtu anapeleka mwanae gerezani, anampeleka bana, hebu kakae kwanza Segerea. Hebu kakae kwanza pale upate angalau kiboko ya ulimwengu, ufundishwe na ulimwengu. Asiyefunzwa na mamaye ufunzwa na ulimwengu. Kwa sababu gani nafikia nimesema ya namna hiyo napata kasi na nguvu ya kukosa maarifa. Wazazi hatujui neno la Mungu. Kwa sababu hatujui neno la Mungu, hatuyajui maarifa haya yanayotoka mbinguni, tumeshindwa kuwalea watoto wetu katika maadili mema na kuwapa msingi wa neno la Mungu ambao unaweza ukawaepusha na ushoga, unaweza ukawaepusha na kuvuta bangi, unaweza ukawaepusha na kuvuta sigara, unaweza ukawaepusha na usagaji. Huu msingi unaweza ukawaepusha na mambo ya uongo na uzinzi na uasherati. Huu msingi unaweza ukawaepusha na tamaa mbaya na rushwa. Huu msingi wa neno la Mungu unaweza ukawaepusha na namna zote za mambo yasiyofaa katika dunia, kwa sababu mambo yasiyofaa katika dunia ndio yanayokuja kusababisha maangamizi kama vifo, majanga makubwa ya kutisha na magonjwa makubwa yanayotisha yanayotokea sasa hivi. Juzi umesikia pale China kuna kaugonjwa, liugonjwa lingine linaibuka tena, linakuja. Na hiyo ni dalili ya nyakati za mwisho, kulipuka, mlipuko wa magonjwa ya kutisha ambayo hayana tiba, kwa sababu ya uasi mwingi kuongezeka. Lakini mkumbuke Ibrahimu anapoomba toba na anapoomba kwa ajili ya Sodoma na Gomora, anamsihi Mungu. Anasema wakiwepo wenye haki Bwana utaangamiza 50. Wakiwepo kadhaa utaangamiza. Anasema siangamizi. Kumbe wenye haki wakiwepo, watu ambao wanajua maarifa neno la Mungu wakiwepo, Mungu hawezi kuangamiza hiyo nchi. Mungu haangamizi. Kwa hiyo wazazi mnaonisikiliza, wapendwa wote, ndugu zangu, kaka zangu, mama zangu, shangazi, watu wote, wadogo zangu, watumishi wa Mungu wenzangu, kwamba sitaamuliwa na mwanadamu, nitaamuliwa na neno la Mungu. Sitaongozwa na mtu mwingine, nitaongozwa na neno la Mungu. Nitashauriwa na neno la Mungu. Maamuzi mengi tunayoyafanya ni nje kabisa neno la Mungu. Ni maamuzi ambayo hayamtukuzi Mungu wala hayampi Mungu utukufu hata kidogo. Sasa watu tunaangamizwa, watu wa Mungu, kwa kukosa maarifa. Na kwa sababu tumeyakosa maarifa, tunapata hasara gani? Anasema Mungu anatukataa. Umeyakosa maarifa na umeyakataa maarifa, umekataa neno la Mungu, na mimi Mungu ninakukataa. Je, uko tayari kukataliwa na Mungu tena? Sidhani kama kuna haja mtu anaweza kubali kukataliwa na Mungu. Leo hii kubali kubadilika. Huu ni wito wa kubadilika. Hii ni hamasa ya kubadilisha maisha yako. Yaani kubadilisha maisha kabisa. Lakini haishii hapo, nasema ukataa wewe, lakini nimekataa hadi watoto wako. Ndio haya yanayotokea leo. Kunaswa kwenye ushoga, kunaswa kwenye bangi, kunaswa kwenye mapombe, kunaswa na mambo ya ajabu ajabu, mambo ya aibu. Ni kwa sababu ya kukataa maarifa neno la Mungu. Tupo gizani, we are blind. Yaani ni vipofu, hatuoni sababu hatuna macho ya kuona. Tunaishi kivyovyote vile, tunaenda kivyovyote vile. Ndio maana tunakutwa na mambo mabaya na maangamizi na maasi. Wana wa Mungu, wito wa kusoma Biblia. Na yasema haya hii ni kupitisha sasa katika mambo ya msingi sana. Mambo ya msingi sana. Kwa nini tusome Biblia? Na kwa nini tuna haja ya kuwa na neno la Mungu? Nitakuwa nataja hizi point za msingi, very important, za msingi sana, kwamba kwa nini ulisome neno la Mungu? Kwa nini? Kwa nini ulisome neno la Mungu? Ni point hizo ambazo nitakushirikisha wakati huu. Haleluya, watu wa Mungu mnaonisikiliza wote.
Amen.
Nitakusikilizisha hivi vitu. Haleluya.
Amen.
Uwe na haja sasa, ujue sasa. Ujue sasa. Ufanyeje? Nataja sasa mambo ya msingi. Kwa nini natoa wito wa kusoma Biblia?
Namba moja, tunasoma Biblia na natoa wito huu kwa sababu Mungu ni neno. Mungu ni neno. Mungu ni neno. Amejiweka katika neno, amejifunua katika neno. Huwezi kumjua Mungu kama hujui neno lake. Huwezi kumwelewa Mungu kama hujui neno lake. Ili umjue Mungu, we mpendwa ndugu yangu, unemtaja Mungu, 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 Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu, Mungu anayenilisha, Mungu anayenivisha, Mungu anayenipa uhai. Huwezi kuishia kumtaja tu. Watu wengi wanamtaja Mungu, hadi mashetani wanamtaja Mungu. Lakini je, unataka kumjua Mungu, uwe na kitu cha ziada. Sio kwenda kanisani na kutoka Jumapili, sio kwenda Jumatano na kutoka kanisani, sio kwenda tu hivi hivi basi na kutoka. No, haisaidii chochote hiyo. Kitakachokusaidia ni kulijua neno la Mungu kimkakati, kisawasawa. Msingi ya Mungu anatupa ili angalau tuweze kuponyana sisi kwa sisi kwa upendo. Hii program ya kusoma Biblia tumeianzisha na ni wito ambao unaleta kwa watu wote ambao wanasikia sasa hivi, watu wote wa Mungu wote ambao watakuwa serious. Yaani hapa tunatafuta watu ambao watakuwa serious kabisa, ambao wanasema jamani, mimi kwa neno hili ambalo Mungu amesema na mimi leo, natamani nijiunganishe kwenye kikundi hiki cha kusoma neno la Mungu mwaka 2025, niisome Biblia nzima niimalize. Huwezi kuitwa Mkristo kabisa, huwezi kuitwa mtumishi wa Mungu, huwezi kuitwa mwana wa Mungu kama hujasoma hata Biblia na kuimaliza. Huwezi kuitwa namna hiyo. Labda kama upo kwenye wakati wa mwisho kabisa umeokoka na ndo hapo unaelekea mwishoni, unaishia unafia hapo, unamaliza safari hapo. Mungu hawezi kudai kwamba kwa nini hujamaliza Biblia. Na Mungu of course hata muuliza mtu kwa nini hujamaliza Biblia. Lakini kwa nini ukae bila kuisoma Biblia na kuimaliza? Kama Mungu amekupa nguvu, Mungu amekupa maarifa, Mungu amekupa akili, Mungu amekupa neema ya kutembea, amekupa neema ya kufanya kazi zako, unalima sana, unaenda kwenye ofisi yako, unafanya kazi za ofisi yako vizuri sana, una vipaumbele yote, mambo yako yote ya kimaisha yanakwenda vizuri mno. Umesoma mpaka una degree 3, lakini huna elimu ya neno la Mungu, ni mtu tu wa kawaida. Huwezi kufanikiwa, huwezi kumjua Mungu, utateseka na kuhangaika. Utakuwa na maarifa ya kidunia, lakini maarifa ya kibingu. Sasa Mungu amejiweka wazi katika neno hapo. Soma neno mjue Mungu. Na hii imeandikwa kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na hakuna chochote kilichofanyika pasipo huyo neno. Hakuna kilichofanyika pasipo neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu ni neno. Unataka kumjua Mungu mpendwa? Soma Biblia. Jiingize kwenye grupu ile ambayo nitataja namba yake ya simu. Ni namba yangu ya simu. Hii namba yangu ya simu ndio tumetengeneza hilo grupu mahususi kwa watu ambao hawana, yani maalum kwa ajili ya kusoma tu na kutafakari Biblia. Hatuweki posti nyingine, hatuingizi mambo mengine humo, ni kazi tu ya sisi kuhamasishana kusoma Biblia ili dunia hii imtambue Yesu Kristo, ulimwengu umjue Mungu aliye hai, watu waepukane na madhara yanayotokea katika nchi, katika dunia. Upofu upotee kabisa. Tuwe na hekima ya kimungu, tuwe na ujuzi wa kimungu ili umjue Mungu. Nasisitiza, soma Biblia yako. Naweza kuuliza watu leo hii ambao unanisikiza sasa hivi, we Mkristo kama mimi mwenzangu, lini mara ya mwisho umesoma Biblia? Lini? Lini unanitazama kwenye Facebook Live? Umesoma Biblia yako lini mara ya mwisho? Au wewe ambao unafuatilia kipindi hiki baadaye, lini mara ya mwisho umekuwa rafiki wa Biblia? Umelala nayo kitandani tu, umeweka chini ya mto tu kama mlinzi. Haiwezi kulinda Biblia ukichukua na kuweka chini ya mto. Watu wanajidanganya. Biblia ni maandiko matakatifu, ni maandishi haya ya Mungu, ni maandiko ambayo yana pumzi na uvuvio, yanapotoka kwenye maandishi yakaingia ndani ya moyo wa mtu, hayo hilo linakuwa neno la Mungu lilo hai. Yakiingia kwenye moyo wako ambao moyo wako haufi, roho yako inaishi milele. Neno la Mungu likiingia katika roho yako ndio linakuwa hai milele na linakuwa na nguvu ya kusaidia milele. Sasa unapochukua Biblia na kama mlinzi wako unailalia kitandani kama ilizi, haiwezi kusaidia chochote. Kitakachokusaidia wewe ni kuyahamisha yaliyoandikwa kwenye Biblia na kuyaingiza kwenye moyo wako na kuyatendea kazi, hapo utakuwa na ulinzi. Huna haja kuchukua ilizi, huna haja kuchukua uchawi, huna haja kuchukua uganga, huna haja kufanya chochote, kwa sababu neno la Mungu lipo ndani yako. Mungu amejifunua waziwazi kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa Mungu amejifunua katika neno. Namba 2, kwa nini tusome neno la Mungu mwaka 2025? Na programu hii Mungu aendelee kutupa uzima, tunamsihi kwa unyenyekevu na kumwomba Mungu aendelee kutupa uzima na baraka ya kuwa hai. Tunatamani hii ratiba tuifanye mwaka kila mwaka. Haya ni maono. Tuwe na ratiba ya kusoma Biblia mwaka kila mwaka. Kwa hiyo hili grupu halitakufa. Hata kama itakuwa na watu wawili ambao watakuwa hai, ambao watakuwa active member, yaani ambao watakuwa na uwezo wa kusoma, watakuwa na uwezo wa kuposti, amini kushiriki mijadala. Lakini tunachotaka si watu wapokee neno la Mungu. Naamini katika watu 20 ambao watakuwa kwenye grupu hili, au watu ambao wanasikiza sasa hivi ambao pia watakuwa hawana simu kubwa, lakini natafuta mtu mmoja tu mimi ambaye atakubali kwa hiari yake kuanza mchakato wa kusoma Biblia. Mtu mmoja tu unayenisikiliza, yamkini ni wewe. Uanze kusoma Biblia kibinafsi bila kulazimishwa. Mimi sikulazimishi. Ninatoa wito wa hiari na maombi, na ninabembeleza watu leo kama mchungaji. Na waomba tafadhali msiniangushe. Please, I beg you. Wanigeria wanasema.
Amen.
I beg you, tafadhali ninawaomba. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mchungaji, napata uchungu moyoni, najua dunia inapoelekea. Hatuko salama, we are not safe. Hakuna aliye salama bila kujua neno la Mungu. Hakuna aliye salama. Tunapoelekea baadaye kuna utendaji wa mpinga Kristo. Huwezi kusurvive hapo kama hujui neno. Na haya mambo yameanza kutokea sasa hivi. Mambo yameanza kutokea sasa hivi. Kuna mateknolojia ya AI, artificial intelligence. Sijui kama mnafahamu. Bila kuwa na neno la Mungu utoboi. Huwezi kusurvive. Utaisha mtu na kufa bila kumjua Mungu.
Amen.
Mungu ni neno. Itikia wito wa mchungaji Kajuna.
Amen.
Ujiingize kwenye hili group kwa hiari yako. Hulipii chochote, ni bure. Wewe kazi yako pale ni kufuatilia tu miongozo tunayoitoa na kusoma Biblia yako. Mpaka mwaka huu tunamaliza, umemaliza Biblia yako nzima na umemfurahisha Roho Mtakatifu, umemfurahisha Mungu, na wewe umeanza kupiga hatua ya msingi. Okay, na jambo la pili, kwa nini tusome Biblia? Neno la Mungu ndio taa na ni mwanga wa njia yetu. Zaburi ya 119 105. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Neno la Mungu ndio taa. Huna neno, huna taa. Upo gizani. Huwezi kuona chochote. Uwe kazini, huwezi kumulika. Kwa sababu hata ukiwa kazini lazima ujue neno la Mungu. Uwe kanisani, ujue neno la Mungu. Uwe unafanya chochote kile, ujue neno. Kwenye ndoa, neno la Mungu linatakiwa liongoze ndoa. Watoto wetu wanaelewa neno la Mungu. Sasa ni taa hiyo. Kama una taa utakosa kitu cha kumulikia, kwa hiyo utakuwa unajikwaa na kuanguka kila siku, unaanguka tu gizani, unaanguka, huna mwanga. Hiyo ni pointi ya msingi sana. Soma neno, uwe na mwanga kwenye maisha yako. Neno la Mungu ni chakula na maji ya uzima. Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu wetu. Neno la Mungu ni chakula cha uzima. Kula neno la Mungu uishi maisha marefu. Chakula cha mwili kinatufanya sisi tupate nguvu ya kuishi, na chakula cha kiroho kinafanya roho yako ipate uwezo wa kuishi siku na siku, miaka na miaka, mpaka Mungu atakaposema sasa huyu mtu ngoja nimchukue halali na apumzike katika dunia. Ni chakula cha uzima. Roho yako inabidi ilishwe, kama vile ambavyo tunakula wali na maharage, tunakula na nyama, tunakula na pizza, tunakula na vyakula vizuri kujiimarisha, na virutubisho vyote vitano tunavifuatilia: vyakula vya vitamin, vyakula vya protini, vyakula vya wanga, carbohydrates food, tunakula vyakula vya mafuta, nini sijui inaitwa fats and oil. Vyote ni virutubisho hivyo. Neno la Mungu ni kirutubisho cha kiroho. Eat it, kula chakula hicho. Eat, kula chakula cha, neno la Mungu ni chakula na ni maji ya uzima. Usishie unakunywa tu pombe. Kula neno la Mungu, kunywa neno la Mungu, achana na pombe. Pombe hii inakupeleka wapi? Hebu jitafakari. Toka mtu unakunywa pombe, imekupeleka wapi pombe? Zaidi ya hasara tunakuta ugomvi kwenye ndoa. Chukua neno la Mungu iwe taa kwako, ina iwe chakula cha uzima. Neno la Mungu ni upanga mkali, Waibrania sura ya 4. Neno la Mungu li hai, anasema hivyo. Tena lina nguvu katika Waibrania sura ya 4. Tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Neno la Mungu ni nguvu, neno la Mungu ni upanga. Una maadui wangapi wewe? Unashindana nao kimwili, mnaishia kupelekana polisi na kushtakiana. Umekosa maarifa.
Umekosa maarifa. Polisi wenyewe sasa hivi wanatamani watu wajue neno la Mungu. Ukienda polisi wanaanza angalau kuhimiza, jamani, malizaneni, mpatanishwe, hatutaki sisi kuwafunga, huu ubaya muuache. Polisi wenyewe wanashauri watu namna hiyo. Lakini ni migogoro kila siku kwa sababu ya kukosa neno la Mungu. Halijulikani. Ni upanga wa kiroho ambao unaweza sasa kuangamiza maadui wote wa rohoni. Kwa sababu duniani tunashindana na mashetani na majini, ulimwengu wa roho. Tunapambana na majeshi ya pepo wabaya bila kuwa na neno la Mungu ambao ni upanga mkali. Neno la Mungu ni upanga mkali, huwezi kusonga mbele. Lazima uwe na silaha ya kusaidia, inakata kote kote. Adui asimame, hawezi kusimama mbele ya upanga ambao ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio uzima wetu. Chukua pointi hiyo, ndio uzima wetu. Yohana 1:4 ndio uzima wetu. Neno la Mungu ndio maarifa na hekima kuu kupita zote. Narudia tena, neno la Mungu ndio maarifa na hekima kuu kupita zote katika dunia. Usije ukajivunia kusoma tu, ukasema nimesoma tu hapa mimi mpaka darasa la 7 imetosha. Mimi nimesoma tu mpaka form 4 imetosha. Nina elimu yangu. Mimi na kadigrii kangu kamoja na kadiploma. Wameshaondoka watu na ma PhD wameshakufa. Hayakuwasaidia chochote kile, lakini neno la Mungu ndio litakalo kusaidia. Neno la Mungu litakusaidia kabisa kabisa. Ni maarifa na hekima kuu kupita zote. Neno la Mungu ndio roho ya ufunuo. Ndio roho ya ufunuo, ni neno la Mungu. Unataka mafunuo, unataka roho ya ufunuo itembee na wewe, uwe na neno. Utafunuliwa na shetani na kuamini mambo ya shetani, unapotezwa na kuangamia. Wakati kuna ufunuo ambao ni neno la Mungu aliye hai. Neno la Mungu hatuna budi kusoma kwa sababu ndio ushindi dhidi ya majaribu yote. Ili ushinde majaribu, lijue neno la Mungu. Naelekea kwenye kuhitimisha kipindi wakati huu. Lijue neno la Mungu uweze kupata ushindi dhidi ya majaribu. Dunia ina majaribu. Wewe ni shahidi wa haya yanayozungumza. Hapo ulipo umetoka kukwazana na mtu, umejaribiwa tayari. Kuna wengine hapa sasa hivi wana majaribu makubwa, yani wamejaribiwa tayari. Ninapoongea sasa hivi. Kabisa. Majaribu ni mengi. Unajaribu nyumbani, unajaribu kanisani, unajaribu lipo kazini kwako, unajaribu kwa rafiki yako wa karibu, unajaribu kwa mke na mme, unajaribu kwa watoto wako. Ni majaribu, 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 majaribu. Huwezi ukayavuka majaribu hayo kama una neno. Yesu Kristo alimshinda yule mjaribu shetani kwa neno la Mungu, sio kwa kula chakula. Sio kwa kwenda kwa waganga wa kienyeji waongo na wafitini. Hapana, ni kwa kulijua neno la Mungu. Mganga atakufitinisha na familia yako. Atakwambia hii shida imetokea kwa sababu ya fulani. Kumbe ni muongo tu huyo, anataka kupiga hela. Lakini neno la Mungu haliwezi kufanyia hivyo. Neno la Mungu litakufanya uweze kushinda kila aina ya majaribu kwenye maisha ulionayo. Neno la Mungu ndio ushindi dhidi, okay. Neno la Mungu ndio utajiri. Ndio utajiri. Leo nimefundisha machache haya. Ni pointi 10 tu nimezitaja. Pointi 10 tu nimezitaja. Neno la Mungu ni utajiri. Ni utajiri, narudia tena. Ukiwa neno la Mungu wewe sio masikini. Narudia tena. Ukiwa neno la Mungu huwezi kuwa masikini. Wewe ni tajiri. Ni tajiri. Kwa sababu tayari unajua utajiri wa Mungu, neno lako unalifahamu vizuri. Unaweza ukamsaidia mtu yote yule. Wewe unakuwa ni kimbilio, watu wanakufuata kutafuta maarifa, kutafuta hekima, kutafuta msaada kwako. Unakuta ni watu ambao wamepitia kwenye changamoto kubwa mno. Watu hawajui la kufanya. Dunia ya Mungu. Wanakukimbilia wewe wasaidie. Ni utajiri. Kwa hiyo ni utajiri wa rohoni na ni utajiri wa mwilini. Watu ambao wamesimama vizuri na utajiri ni watu ambao wamejua neno la Mungu. Sasa wewe achia utajiri wa mashetani haya ambao upo tu na miujiza kwa mashetani, lakini utajiri ndio pure, ndio original yenyewe hii neno la Mungu. Tunafanikiwa sana Bwana Mungu, na tunamjua Mungu na tunasonga mbele na Mungu anatuinua kwa sababu tumekubali kutii. Anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sasa wewe mwenzangu unajichanganya kwa Kalumanzila, kesho kanisani, kesho sijui kwa nani, kwa mganga fulani, unatapeliwa, unatoa hela. Umwamini Mungu hata kidogo. Yaani una imani na Mungu, unachanganya changanya mambo.
Huwezi kufanikiwa. Ili ufanikiwe mwaka 2025, natoa wito kwako, soma Biblia yako. Wale ambao wataridhia kujiunga, leo hii tunabadilisha, tunasoma sura tatu. Kwa sababu gani? Ili tuweze kuzirudia rudia, tuweze kurudia rudia mara kadhaa, lakini pia tuweze kutafakari zaidi kilichoandikwa hapo kwenye hizo sura tatu. Sasa tumefikia kitabu cha Kutoka mpaka tarehe ya leo, tumefikia Kutoka mpaka jana tumekuwa ile sura ya 4. Kwa hiyo leo tunaingia sura ya 5, sura ya 6 na sura ya 7. Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 5, sura ya 6 na sura ya 7. Unasoma hapo na kutafakari hayo tu, hizo sura tatu, unapata, unaelewa, unajua Mungu hapa alisema na Musa. Mungu hapa Musa alizaliwaje? Musa alianzaje? Mungu anamhitaje Musa? Musa alitembeaje na Mungu? Na mimi nitembeaje na Mungu? Nifanyeje na mimi niweze kufanikiwa katika jambo fulani? Ndio tunachokifanya kwenye hilo grupu. Kwa kufanya hivyo unakuwa umemtii Mungu. Kwa hiyo tunasoma sura tatu kila iitwapo leo. Haipiti siku hatujasoma Biblia. Ndio maana natafuta mtu mmoja aliye serious. Mimi sifanyi biashara duniani hii. Hii ni sio biashara naifanya. Hii ni kazi ya Mungu. Yaani sitafuti fedha hapa. Wala sina haja kusema nitafute, kumbuka. Biblia yangu iko wapi? Nimeweka wapi? Unatafuta uioni tena. Mwingine hata Biblia hana, lakini anamiliki simu ya 600,000, simu ya 200,000. Biblia hana, hana kabisa. Sasa tuingie kwenye kundi hilo na wasina kuwaomba sana sana watu wa Mungu. Tuingie hapo tujifunze Biblia. Utaona maisha yako yanaanza kubadilika kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Kadri maana neno la Mungu ni la ajabu. Unapolisoma yale maandiko, yale maandishi huwa yanahama, yanatoka kwenye maandishi, yanaingia ndani ya moyo, yanaingia kwenye akili, yanaingia kwenye moyo, yanaanza kuikamata nafsi, yanakamata akili, yanakamata mawezo, maamuzi, yanakamata dhamiri, yanakamata hisia bila ya kujua. Neno mkume kazi nimeanza kufanyika hapo. Kwa hiyo utashangaa mbona nilikuwa nakunywa pombe. Kutoka kwenye tabia mbaya kwenda kwenye tabia nzuri. Kizazi cha kinachotoka kwenye dhambi kwenda kwenye utakatifu na utauwa na kuishi maisha ambayo yanamkubali Mungu. Sasa kuna program ambazo tunazitumia za kwenye simu ya mkononi. Leo nafundisha waziwazi haya mambo. Nataka nikunufaishe mpendwa. Ukiingia kwenye simu yako ya mkononi kuna kitu kinaitwa Play Store. Watu wengine ambao wanatumia iPhone, kuna I don't know, nafikiri ni iOS eh. Kuna
Android.
Android ya.
Yes.
Yes. Unapakua au una download application moja imeandikwa Biblia ya sauti. Biblia ya sauti. Ukitafuta tu kwenye Play Store yako unaona hicho kitu, Biblia ya sauti. Zitakuja, ziko nyingi. Mama yangu unalima, baba yangu unalima, unaachilia hapo na play kutoka sura ya 5. Unasoma neno la Mungu. Yaani unakuwa na huku unasikiliza kwa umakini tu. Na unaweza ukarudia zaidi hata mara 10 kwa siku. Na kuambia ukweli, wanasema sana wana theolojia na wataalamu wanazuoni, mtu ambaye anasikiliza kitu kwa muda mrefu na ukirudia hicho kitu hukaa ndani yake, huingia ndani yake. Unakaa na kuuza manyimbo ya Diamond kutwa nzima, Diamond mwenyewe ana maisha mazuri, lakini wewe upo hapo hali ni mbaya. Sasa unaendelea kumsikiliza. Yeah, Diamond kila siku yuko nchi za nje na magano yake. Lakini wewe unaweka agano na Mungu, usome Biblia. Unasikiza vitu ambavyo havikusaidii, unamsupportije Diamond? Msupporti Mungu kwa kusoma Biblia. Sikiliza tu, unasikiliza tu hapo wakina Alikiba, wakina Zuchu, watu ambao hawana maadili. Wanaharibu watoto wetu siku hizi majumbani, watu wanapata shida kwa sababu wanadamu hata faida ya mambo ninayokueleza. Na kwenye group letu naweka hiyo application. Ukitaka kuidownload, una download kutokea hapo kwenye group letu la WhatsApp, ambao namba yake ya simu ni ya kwangu. Ukiniomba, ukinitumia hata message, bwana baba, naomba uniunganishe. Mimi ni mchungaji. Sawa? Ni mchungaji. Bwana baba, naomba uniunganishe. Au mchungaji, niunganishe kwenye grupu hili. Na mimi nataka nianze kulijua neno la Mungu. Mimi nakuingiza pale. Hatutumi vitu vingine pale vyovyote vile zaidi ya neno la Mungu na kujifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba yangu ya simu ambayo itakusaidia wewe kuweza kujiunganisha kwenye hiyo grupu ya kusoma Biblia mwaka 2025, yaani na wewe na shuhuda kwamba na mimi nilisomaga Biblia na kumaliza. Uwe na huo ushuhuda. Hayo ni maisha ya kawaida kwa watu ambao wanampenda Mungu. Kusoma Biblia mara kadhaa ni jambo la kawaida tu. Namba ya simu ambayo itakusaidia kuunganisha ni 0788 10 95 35.
0788 10 95 35. Wale ambao ni wagonjwa na wadhaifu, watu ambao hawawezi, wenye shida mbalimbali, anzeni kusoma Biblia. Someni neno la Mungu pia pamoja na maombi tunayowaombea. Hata watu wa Mungu, soma Biblia, neno la Mungu likaa ndani yako, magonjwa na nini yanakimbia yenyewe. Sababu una msaada ndani. Anza kusoma Biblia, utaona hata magonjwa yanakimbia tu, mabalaa, mikosi yanaisha kwa sababu una Biblia. Unasikiliza tu hiyo audio au unaanza kusoma mwenyewe. Kama unajua kusoma unasoma, hujui kusoma sikiliza, utaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla sijafikia kwenye kuomba na kuombea watu wenye mahitaji mbalimbali ambao ni wadhaifu na wengine ambao wanatamani sana waweke wakfu rasmi kwa ajili ya kuja kuungana na mimi au na sisi kwenye program. Tuna watu wengi kwenye ile kundi ambao watakubali.
Usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, usiyeshindwa, wewe ni Mungu, usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba wa mbinguni, usiyeshindwa,
Ninakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ninakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mtumishi wa Mungu, karibu kwa ajili ya sala.
Amen. Ndio.
Kuna watu wanahitaji kurudi, wanahitaji toba, basi karibu kwa ajili ya kuwaunganisha na Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumerejea sasa na kuendelea na saa yetu ya mwisho wakati tunamaliza kipindi chetu hiki siku ya leo. Niseme kwamba watu wa Mungu, hii ni neema. Nakwambieni ukweli, ni neema.
Amen.
Mambo ambayo tunayafundisha haya, mambo ambayo nimekwambia haya, leo hii huwezi kuyapata. Yaani huwezi kuyapata. Huwezi kuyapata.
Kabisa.
Huwezi kuyapata. Sasa hivi watumishi sisi wachungaji, tuongee tu ukweli. Tunafanya tu kazi ya maombi na maombezi peke yake na miujiza na ishara.
Ndio.
Vitu ambavyo ni sahihi na mimi mwenyewe navifanya na ninavikubali sana.
Ndio.
Yaani tumejikita kwenye mambo hayo tu, lakini kuwafundisha watu kama tutafanya mambo hayo tuyafanye kabisa, lakini pia tuwape watu msingi wa kuwasaidia kwenye maisha yao. Mfundishe mtu jinsi ya kuvua samaki. Mfundishe mtu jinsi ya kuvua samaki ili wakati mwingine avue mwenyewe. Unamvulia kila siku kwa sababu gani? Kwa mimi mchungaji Kajuna nafundisha watu, natengeneza kanisa ambalo la watu ambao watakuwa wanaweza kuvua samaki wenyewe.
Amina.
Yaani mtu anaweza akaomba muujiza ukatokea kwa sababu anajua neno la Mungu.
Bila hata kumtegemea mwingine. Wakati ambao tunaenda nao watu wa Mungu, anatafuta mtu mmoja tu ambaye atakuwa na maarifa ya neno la Mungu. Mtu ambaye hana maarifa hataweza kutoboa. Niamini ninachokwambia, huwezi kushindana na mpinga Kristo, huwezi kushindana naye. Huwezi kushindana na mambo yanayokuja baadaye kidogo, na magonjwa mazito yanayokuja baadaye. Huwezi kushindana nayo kama hujui neno la Mungu. Kwa sababu Zaburi ya 91 mimi najua ahadi ziko pale. Kwamba hata tauni zije namna gani, magonjwa yaje namna gani, tauni haitafika kwangu mimi. Haitanifikia mimi. Sababu ndio Mungu ameniweka kwenye neno lake hapo. Siyumbishwi, sina haja kwenda kwa mganga nikatafuta nini kwa mganga mimi. Siwezi kwenda kwa mganga. Mganga aje kwangu, nimfundishe neno la Mungu, nimuombee atubu na kutengeneza njia zake. Ndio kazi yangu mimi mchungaji, nafanya kazi ya upatanishi, amesema Badalavu. Mimi ni mpatanishi, ni kuhani wa Mungu. Nampatanisha mtu na Mungu. Kwa hiyo hivi ninavyokupatia mimi, nakupa elimu ambayo hata ufanyeje inawezekana usiipate. Utasikia mafundisho mengi kwenye mitandao sasa hivi ni mengi. Mafundisho ni mengi mno, wana Mungu, tujihadhari. Ni mengi mno. Usikilize lakini uangalie. Kuna matango pori, weka pembeni. Kile cha kusaidia kichukue. Lakini nitakufurahia zaidi na Mungu atakupenda zaidi akiona kwamba unachagua mambo yenye faida kama haya. Mungu atafurahi sana kwa sababu anajua mwanangu huyu ndio ana shida na matatizo, mimi namsaidia, mimi namponya, mimi namtetea. Ana ulinzi wa moja kwa moja kwa sababu analo neno. Leo watu wanafunguliwa kwenye maombi lakini shida zinarudia tena kwa sababu gani? Hawana neno la Mungu ndani. Neno la Mungu ni ulinzi. Ni ulinzi. Kwa hiyo haya tuyachukue wana wa Mungu. Yatatusaidia wapendwa wote ambao mnanisikiliza wakati huu. Kwa hiyo tujiunganishe kwenye grupu na wewe uwe wakala sasa. Na kuomba ukae wakala. Hiyo namba yangu ya simu. Watajie watu kabisa. Waambie huyu mchungaji amefungua group la WhatsApp ambalo anatamani watu waingie kusoma Biblia. Hata kama simu ya hiyo kubwa hamna, mwambie mwenzako alionayo kwamba jamani kuna mchungaji amefungua nani kikundi cha kusoma Biblia. Unataka kumaliza Biblia mwaka mzima, sura 3 kila siku, kuna wenzako hapo mahali fulani hawa. Tupo hapo. Hatuangalii udhehebu, naomba nisisitize hicho kitu Dalavu. Hatuna udhehebu hapo. Tunaangalia mwili wa Kristo. Haleluya, naomba nisisitize. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote. Ya watu wote. Yesu hakuja na dini. Yesu alikuja na wokovu. Kutafuta watu wote wamjue yeye. Kwa hiyo hatuangalii udhehebu hapo. Tunaangalia watu wote ambao wanatamani neno la Mungu lianze kubadilisha maisha yao. Neno la Mungu libadilishe maisha yao, kwa sababu wanadamu tuna tabia ngumu. Tuna shida sisi wanadamu, tuna matatizo mengi. Msaada ni neno la Mungu peke yake. Kwa hiyo hatuangalii udhehebu. Usije ukasema bwana ile group ni la wale fulani, ni letu sisi wote. Hatuangalii udhehebu kwamba huyu sijui anasali Assemblies, huyu anasali KKT, huyu anasali Roman Catholic. No, naangalia mwili wa Kristo mimi na kuhakikisha mtu mmoja anapiga hatua ya kumjua Mungu. Naomba sasa wakati huu nifanye maombi kwa ajili ya makundi mawili ambayo nitaomba pamoja. Kundi la kwanza ni la wale watu ambao wanatamani kubadilisha maisha yao na kuokoka. Yaani waandikwe kwenye kitabu cha uzima, wasajiliwe mbinguni mwaka 2025. Uanze mwaka ukiwa umeandikwa mbinguni, Mungu akutambue. Hao ni wa kwanza. Kundi la pili, wale walioanguka kwenye dhambi, wanatamani kurudi, na nyinyi nitawaombea. Kundi la tatu ni wenye shida mbalimbali na mahitaji, nitawaombea pia. Wagonjwa wanahitaji vitu mbalimbali, nitawaombea. Na mwisho kabisa ni kwa wale ambao nitakuwa nawaweka wakfu, ambao watakuwa wamekubali kujiingiza kwenye mchakato wa kusoma Biblia. Sasa hapo ulipo, naanza na wale ambao wanatamani kuokoka. Rudia ya maneno hapo ulipo, uko kwenye basi, uko shambani, uko chumbani, uko sebleni, uko hospitali umelazwa, uko popote unatembea, unaweza kurudia maneno. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Mimi nimepungukiwa. Mimi ni mwenye dhambi. Sijakamilika. Ni shahidi kabisa wa maisha yangu ya kwamba nimekosea, nimepungukiwa na utukufu wako. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, unisamehe hatia zote, mambo yote niliyoyafanya kwa kujua au kutokujua yaliyo mabaya, nisamehe Yesu. Ninatubu kwa kumaanisha, kwa hiari yangu ninatubu. Naomba uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Asante Yesu kwa kuniokoa.
Kwa kusema sala hiyo ambayo nimekuongoza hapo ulipo, umeshaokoka na umesamehewa yule ambaye alikuwa ameanguka, umesamehewa tayari. Yale ya nyuma yote usiyakumbuke. Anasema hata mtu imekuwa akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Aliyekiri maneno yao kwa imani tayari umesamehewa, umesamehewa, uwe na uhakika. Naomba niombe kwa ajili yenu wote sasa. Baba Mungu, katika jina la Yesu, tazama Bwana, nimeongoza watu wako sala ya toba waokoke na sala ya kuungama. Yesu Kristo, Mungu liye hai, na waombea watu hawa kwamba wakawe na nguvu ya kuendelea kuishi maisha ya kupendeza, maisha ya hofu ya Mungu, maisha ya utakatifu, maisha ya uchaji, maisha ambayo yanakuangalia wewe kwanza baada ya kujiangalia wao kwanza, maisha yenye kipaumbele chako kwa wewe badala ya kwao kipaumbele chao kwanza. Katika jina la Yesu Kristo, navunja vifungo vya dhambi, vifungo vya ulimwengu vilivyowakamata hapo kabla, viwaachilie, visiwafate tena. Minyororo ya shetani na ikata ikatike kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo na kwa moto unaowaka kutoka juu mbinguni. Kwa jina la Yesu navunja kila na kifungo kwenye maisha yako, nabatilisha hiyo nguvu ambayo ilikuwa inakukamata usimjue Mungu, na hiyo nguvu ya dhambi ambayo ilikuwa inakuvuta kwenye ulevi, kwenye usagaji, na ivunje hiyo nguvu ya usagaji, nguvu ya ushoga, naondoa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kunywa pombe na iondosha kwa jina la Yesu. Naondoa roho za uzinzi na uasherati na zikemea kwa jina la Yesu. Kila namna ya ubaya na tabia mbovu na ziapisha ambazo zimeweka mizizi kwenye moyo wako, zimejiwekea misingi kwenye moyo wako, na zivunja na kuzikemea, zikuachilie kabisa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba kwa ajili ya wote ambao walirudi nyuma, Baba wakubali, Baba watakase, Baba wapokee. Wote hawa ni watu wako na waachia mbele zako Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya wote ambao ni wagonjwa sasa. Kama kuna mgonjwa hapo ulipo unanisikia, weka mkono kwenye redio yako hapo. Kuna muujiza unatokea immediately. Sasa hivi unapokea muujiza hapo ulipo kwa neno la imani. Natamka kwa neno la imani kutoka kwangu mwenyewe, natamka kwa imani hapo ulipo, mwenye shida yote ile, kwa jina la Yesu, mwenye maumivu ya tumbo, maumivu ya kichwa, uchawi umekuzingira kwenye mwili wako, ugonjwa huo ni sababu ya mapepo, na amuru moto uyaondoe mapepo hayo yote kwa jina la Yesu Kristo. Mwili wako uwe mwepesi kabisa. Kuna watu wa milioni mizito kama wewe mbea mizigo mizito mizito, na amuru mwili wako uwe mwepesi. Watu ambao wanasumbuliwa na kansa, wanasumbuliwa na magonjwa ya kutisha, na amuru moto ukaushe hiyo kansa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Na amuru moto ukaushe, moto ukaushe, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo wa Mungu. Naita moto, naita moto, na amuru uchawi uondoke vya aina mbalimbali vyokamata roho yako, na viapisha vyote viachie mara moja, ufunguliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wale ambao wako hospitalini sasa, pokea uponyaji, pokea uzima. Walio majumbani wanasumbuliwa na matatizo ya mgongo, matatizo ya kichwa, matatizo ya shingo, wanashindwa kugeuza shingo. Geuza shingo lako na lipone kwa jina la Yesu. Geuza shingo na lipone. Watu ambao wana maumivu kwenye uti wa mgongo, wewe uti wa mgongo naongea na wewe, uti wa mgongo kaa sawa kwa jina la Yesu. Pingili za mgongo kaa sawa kwa jina la Yesu. Mbavu zote zikae sawa, figo na maini kaa sawa kwa jina la Yesu. Wewe figo usisumbue tena, naongea na wewe maumivu, achia hiyo figo, achia hiyo figo, achia figo, achia, achia mapafu ya huyo mtu, achia kifua chake, usikiteze pepo ambayo umejipa makazi na ukaa kwenye kifua na kwenye moyo wa mtu na kwenye damu ya huyo mtu, na kuondosha kwa jina la Yesu. Achia mara moja na huyo mtu akawe mzima, akafunguliwe kabisa. Baba Mungu, nakushukuru sababu tayari umeshaponya na kufungua watu wengi sana wakati ya asubuhi ya leo. Nakushukuru Mungu wa uzima. Wakati wa mwisho, wakati namaliza, Baba Mungu, tazama naleta watu wote ambao wataingia kwenye wito wa kusoma Biblia mwaka huu, ambao wana Biblia za hard copy. Baba, wape neema ya kuzisoma. Ambao wana Biblia za kwenye simu, wamedownload kwenye simu zao. Hiyo pia ni teknolojia ambayo Bwana umeiruhusu. Wakasoma hizo Biblia kwenye simu zao na wakasoma si kingine. Na waweka wakfu wote mbele zako Bwana, maana Mungu nawapenda. Naomba kila mmoja akapate hamu na shauku ya kusoma Biblia. Hamu izaliwe kwenye moyo wako, hamu izaliwe ndani yako baba na mama. Upokee kwa jina la Yesu. Pokea hamu ya kusoma neno la Mungu kama familia, kama wanandugu, kama wanandoa, kama mtu aliyeajiriwa. Pokea kiu ya kusoma neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu Baba iwaatamie na iwafunike wote Kwa kumaliza, Bwana Yesu Kristo, na kabidhi redio Ruangwa FM na watu wote mahali hapo, wafanyakazi wote na wakabidhi, na viongozi wote na wakabidhi. Baba Mungu, nikitamka baraka zako zote zikaende kutamalaki hata katika nchi ya Tanzania, hata kwa viongozi wa nchi yetu ya Tanzania, hata kwa wilaya ya Ruangwa, na waachia wote Bwana viongozi wetu ambao wanahusika mahali hapa, wote na waachia mbele zako Mungu apate kuwalinda. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana nikiomba na kushukuru, nasema amen.
Amen. Msikilizaji wa Ruangwa FM Radio, na imani umepata neema na baraka, lakini kuna ujumbe nimeona umerudiwa karibia mara 5 hapa.
Ndio.
Anasema Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Maburu Tweka pale za Ruangwa, anasema nimejifunza kupitia hiki kipindi, lakini ukiachilia mbali ujumbe huo, kuna ujumbe kutoka kwa wakulima, anasema mara nne hivi.
Oh yes.
Yes.
Kwa ajili ya mvua.
Yeah.
Kipindi hiki mvua imekuwa changamoto.
Yeah.
Ndio. Tutaendelea kuomba hilo swali la msingi, tutalipeleka kwenye maombi hata ndani ya kanisa. Na mimi niendelee kuwasihi watumishi wengine wenzangu wa Mungu, tumuombe Mungu akaachilie mvua ambayo itakuwa ni ya baraka kwa ajili ya mazao na mambo ya kilimo yaende sawa.
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, na si mbingu zako Bwana zifunguke na ukumbuke mahitaji yetu Bwana hata kwa habari ya mvua, na si Mungu kapate kufanya kwa uwezo wako wa pekee katika jina la Yesu Kristo, ili kwamba tukaendelee kupata chakula. Ee Mungu uliye hai, Bwana Mungu mtakatifu, na kusi Mungu tena.
Nikuaga hapo na mimi kwenye grupu nikumbuke.
Amen.
Nikumbuke kwenye grupu, kwenye hiyo program ya kusoma Biblia.
Amen. Kabisa.
Ni mtu ambaye nilikuwa likizo kidogo, lakini nilikuwa nafuatilia namna ambavyo umeanza.
Ndio. Ndio.
Yes, kwa hiyo na imani nitakuwa mmoja wao.
Sawa.
Mungu anisaidie.
Kabisa, karibu sana.
Amina.
Karibu sana.
Amina.
Karibu na kuunganisha leo leo.
Amina. Amina.
Yes.
Kwa kuaga wasikilizaji, karibu.
Amen. Naomba niwaage sasa, na anapoaga niseme nawapenda sana watu wote, nawapenda sana. Taendelea kuwaombea na tuendelee pia kuombeana. Nami pia ni mchungaji, mniombee ili sala zenu Mungu pia azipokee kwa ajili yangu mimi. Nahitaji pia maombi yenu. Kwa hiyo tunaombeana wote. Hilo ni jambo la msingi sana. Sasa niwaage nikisema asanteni sana kunisikiliza. Naitwa Mchungaji Potence Kajuna, natokea hapa hapa Ruangwa mjini. Kanisa letu liko hapa hapa, karibuni sana kanisani. Watu ambao wanatamani kutushirikiane pamoja katika kumtumikia Mungu, tuanze wote, twende pamoja, tutembee pamoja. Karibuni sana kanisa la Betheli Tabernacle Church, tunapatikana Ruangwa mjini. Ili ufike kanisani, piga namba yangu ya simu 0788 10 95 35. Njoo kanisani, na kuna watu ambao wanakuja kanisani wakisikia redioni hivi wanakuja, na wakaribisha watu wote. 0788. Biblia ambayo tunaisoma Jumapili kama hii ya leo, tuna ibada kuanzia saa 3 kamili, shule ya Jumapili, Biblia
Amen.
mpaka majira ya saa 6:30 za mchana. Asante sana, karibuni sana kanisani.
Amina. Msikilizaji wa Ruangwa FM Radio, kwa hivi sasa ni achilie baraka, na tunaendelea kusema nyesha mvua ya baraka, nyesha mvua ya baraka ili Mungu aweze kutimia.